Mbinu za kukusaidia kupambana na msongo wa mawazo. Moja, epuka msongo wa mawazo unaoweza kuepukika. Kwa mfano, kila siku unapata msongo wa mawazo kwa sababu unachelewa kazini. Hili ni jambo unaloweza kuliepuka kwa wewe kuwahi zaidi kuondoka nyumbani. Pia unaweza ukawaepuka baadhi ya watu ambao unajua wanakusababisha uwe na msongo wa mawazo. Au wakati mwingine kuepuka mahali ambapo unajua watakuwepo. Mbili, jifunze kusema hapana. Usikubali kufanya vitu ambavyo unajua hauko tayari kuvifanya. Wewe unajua kabisa huna hela halafu unaahidi kutoa michango ya harusi. Eti tu ujenge heshima. Wanapoanza kukufuatilia wanakusababisha uanze kupata msongo wa mawazo. Mwanzilishi mwenza wa kampuni kubwa ya Apple, Steve Jobs, alipoulizwa siri yake ya mafanikio, alisema ni kuwa na mtazamo na malengo yasiyoyumbishwa. Ukiendelea kukaa kimya wataendelea kukusababishia kero zaidi na zaidi. Usiogope kusema ukweli mambo yanapokukaba. Cha muhimu ni kuongea kwa namna isiyo ya fujo.